Yani kuwadekeza Simba na Yanga kumeenda kuumiza vilabu vingine 14 ambavyo vinashiriki NBC Premier League. Ni changamoto. Kwa hiyo kwa upande huo naweza nikasema yes, kwa kauli yake hii ya pili aliyoitoa kwamba bodi ya ligi na TFF wanawadekeza Simba na Yanga, yes, wanawadekeza kwa sababu mara nyingi kwenye ujue bodi ya ligi ni chombo ambacho kipo huru, ninavyoamini mimi, lakini kiutendaji hakipo huru, hakina meno.
Ndio. Ndio.
Ni chombo ambacho kipo huru lakini hakina meno ya kujitendea kazi, ya kujiamlia, kwa sababu wanasubiria kauli ya mwisho itoke juu, ambapo juu ni wapi?
Okay. Itoke juu.
Ni TFF.
Ndio.
Anaweza kusimama na kumnadi mtu mmoja wakiwa hawajui wanaoumia kuna watu wengine tofauti na anayetajwa.
Ndio.
Yaani usajili wa Simba na Yanga kuwekeza fedha kwenda kununua wachezaji, kwa ajili makocha wakubwa ambao wana madaraja ya juu, kuzipeleka timu kushiriki back to back mashindano ya kimataifa, sio juhudi ya TFF na bodi ya ligi.
Ndio. Ndio. Okay.
Ni juhudi ya wawekezaji wa Simba na uongozi wa Simba na Yanga na Dodoma Jiji na Mtibwa na Kagera.
Sawa sawa. Ndio.
Wallace Karia kaupeleka wapi huo mpira kama anavyozungumza nani Mheshimiwa Tare?
Mheshimiwa Tale.
Bodi ya ligi umeupeleka wapi huo mpira?
Si ndio hapa ulipo?
Kaduguda mara nyingi huwa anazungumza, tumekuwa na changamoto ya uelewa nchi.
Ndio.
Changamoto ya uelewa ambayo inatupeleka tunakosa kuwa na misingi ya kiutawala, management. Kila siku mzee analia na management.
Okay.
Watu wanahitaji waelewe hata pasipo kuelewa. Siku zote dawa huwa ni chungu, lakini inaponya.
Ndio.
Kwa hiyo alichokizungumza mimi nitamuunga mkono kwa kuzidekeza Simba na Yanga.
Hapo ndo unapomuunga mkono.
Babu Tale nitamuunga mkono kwa sababu tumefika hapa, ujue sasa hivi ilishakuwa ni swala la nchi nzima, sio swala la Simba na Yanga.
Ndio.
Yes, nikizungumza nchi nzima kuna watu watasema Simba na Yanga zenyewe ni nchi nzima, kwa sababu hizi ni timu mbili kongwe ambazo zina mashabiki kila kona ya nchi.
Ndio. Kila kona.
Lakini naliita swala la nchi nzima kwa sababu sasa hivi wanaoathirika sio tena Simba na Yanga, zile timu zote 14 zinazobaki zinaathiriwa na hili.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wanaathiriwa na hili kwa sababu mpango kazi wa kibiashara, mpango kazi wa kiutendaji, mpango kazi wa kufanikiwa na malengo na focus na kila aina ya kitu.
Ndio.
Vilabu vingine vyote vilipanga ligi inaisha mwezi wa 5 tarehe ngapi? Unavyoipeleka mpaka mwezi wa 6 ligi tayari ulishaingilia bajeti za watu, ambapo hakuna Simba wala Yanga wala TFF wala bodi ya ligi ambaye anakuja kupeleka hela Namungo kwa sababu ya kulipa fidia ya muda uliosogezwa.
Ndio. Ndio.
Umeshaathiri utendaji kazi kwa sababu watu umewapeleka nje ya muda tofauti na malengo yao na plani zao za mwanzo zilivyokuwa.
Na sio nje ya muda tu, nje ya budget.
Nje ya bajeti ya kila kitu, yani nje ya muda, kwa sababu watu walihitaji kwenda pre-season mapema.
Wanaitoa wapi hiyo pesa?
Ndio.
Umewapeleka nje ya bajeti watu, hizi hela za kulipa hoteli na usafiri ambazo zitakuja kuongezeka baada hii mwingiliano wa ratiba na kusogezwa mbele kwa sababu ya sakata la Simba na Yanga. Hizi gharama nani anazilipa? Simba anaenda kufidia zile gharama?
Hapo. Ndio.
Bodi ya ligi ataenda kufidia zile gharama?
Hapana.
Yanga analipa.
Yanga analipa?
Hapana.
TFF analipa?
Hapana.
Yani kuwadekeza Simba na Yanga kumeenda kuumiza vilabu vingine 14 ambavyo vinashiriki NBC Premier League. Ni changamoto. Kwa hiyo kwa upande huo naweza nikasema yes, kwa kauli yake hii ya pili aliyoitoa kwamba bodi ya ligi na TFF wanawadekeza Simba na Yanga, yes, wanawadekeza kwa sababu mara nyingi kwenye ujue bodi ya ligi ni chombo ambacho kipo huru, ninavyoamini mimi, lakini kiutendaji hakipo huru, hakina meno.
Ndio. Ndio.
Ni chombo ambacho kipo huru lakini hakina meno ya kujitendea kazi, ya kujiamlia, kwa sababu wanasubiria kauli ya mwisho itoke juu, ambapo juu ni wapi?
Okay. Itoke juu.
Ni TFF.
Ndio.
Changamoto inakuja hapo. Kwa hiyo kama unabaki kwenye ujue, mzee Kaduguda naye Makoa na msikilizaji anayetusikiliza, kilichotokea siku ya tarehe 8 Yanga dhidi ya Simba, hii kesi ingekuwa ni ya Namungo na Mbeya City tayari imeisha zamani.
Ndio.
Na nimeisema kwa ITV.
Yaani hii kesi ingekuwa inamuhusu ni Mbeya City na Namungo, Kagera Sugar na Mtibwa, Pamba Jiji na Dodoma, imeisha zamani.
Hilo hata mimi nalijua. Lishaisha zamani. Tena kikanuni.
Tena kikanuni hapo. Kwa nini sasa hivi tunazipindisha?
Yaani haishi sijui itachezwa lini, sijui tunapanga kikanuni inasemaje?
Kikanuni, yani kikanuni inasema point 15 au point 30 kushuka daraja siku nyingi.
Siku nyingi.
Kimemkuta msimu huu Biashara United kutoka Championship anaenda kushuka kwenda kucheza First League kwa sababu alishindwa kuhudhuria mechi kwenye kile, kashindwa kufika kwenye kituo.
Ndio. Okay. Ndio. Unaona
Biashara ya Mara, sio?
Biashara ya Mara ambao walishashiriki mashindano ya ambao Simba anaenda kucheza fainali kesho kutwa, wameshiriki yale mashindano Biashara.
sasa? Ndio.
wakiwa wamemaliza nafasi ya 4 kwenye ligi hii.
Na ana mchango wa alama kule.
Unaona? Sasa hivi unaizungumzia timu ambayo swala ambalo sasa hivi linatuzungusha mjini, swala ambalo tunatoana akili mjini, swala ambalo watu wanatunishiana misuli, nani mwenye kitambi kikubwa ambaye ataweza kukuna vizuri tumbo lake, tunaanza kuonyeshiana hivyo vitu sasa hivi kwa sababu ya swala la Simba na Yanga.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Ili swala hili tayari msimu huu ameshahukumiwa Biashara ambaye pointi zake zilizokatwa na pointi alizonazo sasa hivi ameshindwa kuwa na mwendelezo wa kukusanya pointi nyingi, kitu ambacho kinampelekea Biashara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Championship imebakiza mchezo mmoja, haumsaidii chochote, anashuka daraja anaenda kucheza First League.
Na au msaidii chochote mchezo mmoja ambayo ni ligi daraja la pili.
Ligi daraja la pili, timu kutoka Premier ikaenda Championship, sasa hivi inashuka huku kwa sababu kanuni ilitumika kumkata Biashara alama.
Inashuka tena Ila
Okay.
Hiyo kanuni hiyo hiyo haiwezi kutumika kuadhibu Simba na Yanga.
kanuni hiyo hiyo haiwezi kutumika kuwaadhibu Simba na Yanga.
Hii hapo namuunga mkono Babu Tale kusema wanawadekeza. Sasa kama kanuni wanazitunga wenyewe, vilabu vyote ujue vilabu vyote 32 wanatunga hizi.
Mimi niliongea usiku kwenye Passion Sports jana.
Wanatunga hizi kanuni hizi. Nimepata bahati ya kuhudhuria kwenye baadhi ya mikutano na makongamano zikiwa zinatolewa zile dodoso za mwanzo kabla huwa mnazihitaji.
Ndio.
Tunatoa hoja kabla tujaanza kuifanya iwe kwenye mitasari.
Nakuelewa.
Unaona?
Hadidu za rejea.
Adidu za rejea.
Adidu za rejea kwa Kiswahili sanifu. Nimehusika kwenye baadhi ya vitu, najua kinachotokea, lakini nikwambie kitu Makoa, mpira wa nchi hii timu 15 zikikubali, ikatokea timu moja kwa mapacha wawili wa Kariakoo akakataa, ile kanuni imekufa.
Ndio. Ndio. Okay.
Mimi ni mashuhuda. Yaani niko ngomeni hapa leo, mimi leo sitaki kupinda.
Umenyoka.
Leo sitaki kupinda, niko ngomeni. Nimeshuhudia vitu vingi sana kwenye mpira wa nchi hii. Yaani ikitokea kanuni zile timu 12 zimekubali au 14 zimekubali ambazo zinashiriki Premier League, alafu ikatokea Simba na Yanga wawili wakaikataa ile kanuni, haipo, haisimami, haiwezi kuingia kwenye zile kanuni za kuendesha mpira kwa msimu husika.
Ndio. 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 Okay.
Unaona hiyo changamoto?